Habari mtazamaji wa Simamia TV. Bwana, kipindi ni mjadala, lakini leo kama ilivyoada nipo na wenzangu. Mkono wa kulia nipo na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na mambo mengi kabisa. Huyu jamaa bwana ana vitu vingi sana, yani ana madini mengi sana ambayo anapenda sana kushare na jamii na kuwafundisha vile vile. Si mwingine anaitwa Uncle G. Lakini mkono wa kushoto nipo na mwanadada machachari kabisa ambaye anapatikana hapa hapa Simamia TV. Si mwingine pia unaweza kumuita Auntie Julie. Lakini mimi ambaye nimeshika kipaza sauti hapa ambaye naongoza ni mwenyekiti wa mjadala wa leo, unaweza kuniita Mwafrika, utakuwa haujakosea kabisa. Bwana, ishu nzima ni kuhusiana na Mungu. Mungu ambaye amezua taharuki baada ya kukamatwa kwa kosa la kuwashikilia kama mateka ama kuwahifadhi watu wapatao 149 huko Mwanza. Huyu ni mwanamama. Sasa Uncle G, hebu tupe vizuri kwa sababu wewe tunakufahamu ni mtaalamu na unafuatilia vitu vingi. Ili lipoje kwanza?
Kwanza mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini pia mchambuzi wa masuala ya kijamii nimelipokea kwa masikitiko makubwa kwa huyu anaitwa mchungaji Mfalme Zumaridi.
Mfalme.
Kwanza ni mwanamke anajiita mfalme, lakini amenukuliwa sehemu zingine akijiita Mungu. Kitu ambacho ni kosa kubwa sana hata ukisoma vitabu vya maandiko ikiwemo Biblia na Qurani takatifu, hakuna sehemu ambayo inaruhusu binadamu kujiita Mungu. Kwa hiyo ni kosa ambalo ameikosea jamii, na si mara ya kwanza kukamatwa. Tumeona miaka ya nyuma Zumaridi alikamatwa na kufungiwa huduma ya kanisa lake, lakini akabadilisha mfumo sasa, akageuzia kupeleka nyumbani ambapo ndo sasa amekamatiwa huko.
Okay, Uncle G. Umewapa vizuri watu wamepata kuelewa, lakini kabla sijaenda kwa Auntie Julie, kuna jambo ambalo watu wanataka kulifahamu. Huyu alikuwa ni mfalme, anajiita mfalme, alafu ni mwanamke. Ulishawahi kuona ama kusikia mwanamke yoyote anaitwa mfalme, ama tusikie mfalme Elizabeth kule Uingereza?
Ndio maana nilisema kwamba aliikosea jamii kwa sehemu kubwa sana kujiita mfalme wa kike, lakini pia bado anajiita Mungu wa kike. Umenielewa? Hakuna Biblia wala Qur'an takatifu sehemu ambako imetaja vitu vya namna hiyo. Lakini kuna watu wanamfahamu kama Mfalme Zumaridi peke yake, lakini ana majina yake halisi ambayo anatambulika kiserikali. Anaitwa Diana Bundala. Manake ukiangalia hili jina ni jina la Kisukuma kabisa.
Msukuma kabisa, Msukuma amejanjaruka akaanza kusumbua.
Diana Bundala.
Amejanjaruka akaanza kusumbua. Na tunaona lakini kwenye tukio hili kuna vioja vingi vilitokea. Tunaona watu wamebadilika kuwa mazombie bwana.
Mi kabla hatujafika huko, ngoja niongee na Auntie Julie afu tutarudi kwako. Auntie Julie, habari yako? Uko poa?
Salama vipi? Niko good.
Kamvua mvua aka kabaridi, si unakaona lakini.
Aka kabaridi bwana, unaweza ukashtuka kwa sababu si unajua masuala ya bundara bundara unaogopa hadi mvua.
Mfalme Auntie Julie.
Hapana, mimi labda niwe malikia. Sasa nikiwa mfalme tena, sitaki mimi hiyo dhambi.
Lakini tumeona mfalme huyu, mfalme
Sema yule naye alijichenga mwanangu. Anasema malikia.
ameoa huyu. Itakuwa ameoa.
Sasa wale vijana wote kawatunza pale. Huyu anaweza kawa anajisema.
Auntie Julie, hebu tuambie sasa, kwa sababu wewe una experience, umeshawahi kuishi Mwanza. Hivi alichokifanya huyu mwanamama ambaye wenyewe wanamuita mtumishi wa Mungu huko, ana watu ambao wenyewe sijui ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anajiita Mungu na ni mfalme.
Yaani alikuwa anajiita Mungu.
Okay, subiri nakupa naenda kwenye swali langu.
Sisi Wasukuma. Aha,
Ukuwa umeishi kule, lakini huyu amekamatwa akiwa na amewahifadhi ama kuwa nao watu takriban 149. Labda ni vitu gani ambavyo alikuwa anawafanyia hawa watu? Kwa sababu inasemekana wengi wao walikuwa nao ni pia kuna watoto kati ya umri wa kuanzia miaka 4 mpaka 17.
Yaani kwa taarifa ambayo imetoka, lakini kwa hali ya kawaida mtu unawashikilia watu 149 unaweka nyumbani kwako, alikuwa anawafanyia nini? Na kilichoshangaza umati wa watu na dunia nzima kwa ujumla, polisi wamefika pale, wale watu wamegeuka vichaa, wamebweka, si ndio? Hawa watu wengine wametokea mikoani, ni watoto wadogo, lakini wengine huenda Kuna biashara, kuna hii tabia.
Wanafikaje fikaje yani Aunty Julia, ni mtu anakuchukuaje wewe kukutoa hapa kukupeleka labda Arusha wapi?
Sasa ngoja nikwambie, mifumo ya kimaisha nadhani ndio inayofanya haya yote yanatokea. Kwa mfano, kuna watoto ambao ni mabinti ama wa vijana wengine wanaenda kutafuta kazi mijini.
Sorry Aunty Julie, mfumo wa kimaisha, mtoto wa miaka 4 huyu anafahamu nini? Yani maisha gani ambayo amemchanganya? Hebu ngoja nije, subiri, ngoja nije kwa Uncle G kwanza.
Ngoja niwasaidie kujibu, alafu tutaenda.
Kuanzia miaka 4 mpaka 17, mfumo gani wa maisha ambao unamsumbua huyu? Au kitu gani anawashawishi vipi, anawapataje?
Ukiangalia kesi ambayo inamkabili ni kwamba alikuwa akiwafanyisha biashara haramu, yani anajihusisha na usafirishaji wa binadamu.
Anaenda kuwafanyia nini?
Ndio tutafika huko. Ukiangalia hapa kuna mtoto anaitwa Samir Ali Abbas. Huyu alikuwa ni mtoto anasoma shule, lakini baada ya kuonekana hasomi walianza kumfuatilia, ambapo mzazi wake ilitakiwa apelekwe mahakama ya mwanzo kujibu kile ambacho kinaendelea. Baada ya polisi kumfuatilia, walikuta yule mtoto na mama yake wako ndani ya ile nyumba ya Mfalme Zumaridi. Umenielewa? Kitu ambacho kinaonesha kwa swala ambalo kunamuuliza Aunty Julie kwamba wanafikaje.
Wanafika fika vipi?
Tumeshuhudia, tunaambiwa watu wamepotea zaidi kwenye miji mikubwa. Watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tunaona matangazo, mtoto amepotea, ana miaka kadhaa, alikuwa eneo fulani, alivaa nguo ya aina fulani, lakini ni mtu mzima. Kama ni shule alikuwa anaenda kila siku na anajirudisha nyumbani. Issue inakuwaje? Hawa watu wanakuwa na maagent katika maeneo tofauti tofauti.
Mawakala, wakala.
Mawakala. Wale mawakala ambao wako mtaani, wa kwanza wanaweza kawa wanatumia magari. Umeona? Unakuta hawa watu wana maagent, mawakala ambao wako mtaani. Wanaweza kawa mawakala wa aina tofauti. Kuna watu ambao wanatumia magari. Tumeona mimi kipindi fulani naishi Dar, walikuwa wanasema Noah nyeusi, Noah nyeusi, Noah nyeusi zinabeba watu. Mtu yuko katika mazingira fulani ambayo hana mtu wa kumsaidia. Wanamkamata, wanamtia kwenye gari, wanapeleka. Maagent wengine wanawatumia katika mfumo fulani kwamba wale wa mjini tunahitaji mabinti kutoka kijijini huko, umeelewa? Wanapelekwa kama kufanya kazi, ila wanapofika kule mambo yanabadilika. Cha kwanza kabisa wanawapeleka kwenye masuala yani ni kama wanawapendezesha, wanawapodoa, halafu wanawauza kingono, umeelewa? Wengine wanawachukua wa kiume pia wanawatumia kingono. Yani kuna watu hapo wanampigia ni kama Zumaridi, Zumaridi, tunahitaji labda mabinti kadhaa.
Inasemekana lakini
Inasemekana. Lakini hii tukiachana na Zumaridi, yani hii ya Zumaridi imetufanya tuongee hili kwa sababu pia wapo wengine wanafanya haya tunayoyasema. Yaani tunamzungumzia Zumaridi na watu wenye tabia kama hii huni, umenielewa?
za kihunihuni.
Kwa mtu unakuta amekamatwa anapelekwa kule, akipelekwa kule anatumikishwa hivyo. Lakini ukija kuangalia pia bado mtu anatumikishwa vibaya na bado pesa anapata yule ambaye anamtumikisha.
Sorry, nikukatishe kidogo Uncle G. Aunty Julie. Yaani wewe ndo msichana umekamatwa, umepelekwa kwa huyu Zumaridi, alafu unapelekwa pale unalembeshwa lembeshwa, mfano unawekwa vizuri nini, pigwa makeup nini, alafu kuna kidume kimekaa huko kinatoa hela zake kinapiga simu, alafu una pale unashughulika. Hii swala inaumaje? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, lakini kuna watoto wa kike pia wapo. Nitakuja kwa Uncle G maana kuna wa kiume pia wapo. Hivi inakuwaje? Yaani mtu anakuuza, anakufanyisha biashara, hatusemi kwamba alikuwa anafanyisha, lakini kama alikuwa anafanya kama anawauza au anawasafirisha, inamaanisha pia na kinyume, ina maana kuna pia haya pia anaweza akawepo ndani yake.
Kinyume na sheria.
Unazungumziaje hili? Unajisikiaje?
Kwanza kabisa nasikitika, naumia sana. Jamani, haki za binadamu tafadhali, kwa sababu hawa binadamu wenzetu, watoto wetu, watoto wa familia zetu, watoto wa ndugu zetu wanachukuliwa. Zumaridi amekuwa ni mfano kwa sababu ni swala ambalo limeibuka, lakini wananyanyaswa kingono kwa sababu wale vijana unaona ni umri mdogo bado, wanachukuliwa na fungwa ndani ya nyumba. Hana uwezo wa kukataa kwa sababu yuko eneo labda ni geni kwake, hata kama ni Mwanza, lakini alitolewa vijijini akaletwa mjini, akafungiwa ndani. Kwa hiyo pale anafata amri, na bila shaka isingetokea hiyo sakata ya huyo mtoto ambaye alikuwa anahitajika amekosekana shule, hili swala lisingevumbulika kirahisi. Kwa hiyo mimi nadhani watakuwa wametendeshwa mambo maovu zaidi, wamenyanyaswa vya kutosha, na hii ni mfano mdogo tu ambao umetokea, lakini kuna nyumba nyingi, kuna watu wengi wana
Aunty Julie, unajua watu wengi wamekuwepo wakiwa na hofu na vitu kama hivyo. Unaweza kukuta hata mitaani ambapo labda tunapita tunaishi, Wapo watu labda wanaweka hivi. Unajua kuna watu wana majumba makubwa wameyaweka, lakini mule ndani unashindwa, yani watu hawaingii, lakini kumbe unaweza kukuta usiku mida fulani magendo magendo wanaingiza huko watu.
Na zipo nyumba za
Ngoja nije kwa Uncle G kwanza. Uncle G, yani assume wewe ndo kijana au wewe una ndugu yako mfano, yani ndo anapelekwa kwa mtu kama huyu Zumaridi, huyu mwenyewe anajiita mfalme, mwanamke anajiita mfalme. Yani usipo staajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Sio malkia, ni mfalme.
Ndo sasa hivi sio ya Firauni, utaona ya Zumaridi.
Tayari. Tumalize.
Mfalme Zumaridi ndo Bundara.
Kwa Kisukuma lakini anaitwaje?
Sasa Uncle G, unazungumziaje haya matukio ambayo anayafanya kama huyu? Lakini kwenye nchi nyingi tumeyasikia matukio kwamba watu wamekuwa wakiwasafirisha, labda tumesikia sana kwa Filipino, Thailand, wapi, China, Malaysia, wakiwapeleka kuwafanyisha kazi za ndani, mambo ya ngono.
Na Uarabuni.
Yaani mtu akiambiwa inama na inama, na maanisha kupiga deki na vitu vingine.
Bongo imefika. Bongo imefika. Bongo imefika. Hii issue imefika Bongo.
Unazungumziaje?
Unajua binadamu kama binadamu hatakiwi kufanyishwa vitu ambavyo vipo kinyume. Umeshanielewa?
Na matakwa yake.
Kwa mfano, kuna watu ambao tunaona wanatumikisha watoto wadogo sana kama wafanyakazi wa ndani. Wanafanya kazi ngumu kuliko uwezo wao. Lakini pia kuna watu ambao kwa mfano kama Zumaridi tunaambiwa na vijana wadogo, mchanganyiko, wengine wakubwa kubwa kidogo. Manake hawa wadogo unaweza kukuta mtu ana miaka 14 lakini anatumikishwa kingono. Kitu ambacho ni kinyume. Kama angekuwa nyumbani kwao asingefanyiwa vile. Kwa kama Aunty Julia alivyosema kwamba unakuta mtu ashaingizwa kwenye himaya na anakosa mazingira ya kutoka. Na ndio maana tumesikia pia kuna baadhi ya maeneo ambayo watu wanabahatika kutoroka, wanakimbia, wanatoa siri ya kule, polisi wanaenda, wanafanya kazi yao, sheria inachukua mkondo. Lakini hivi vitendo havivumiliki na sio vizuri kabisa.
Sawa Uncle G, tutafika kwenye huko nini kifanyike na Uncle G, kuna mwanzo nilikukatisha, ulikuwa unazungumzia kwamba wakati watu polisi wameenda pale kwamba kuna vimbwanga vimbwanga vimetokea. Ni vipi hivyo?
Wamekuwa mazombi. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Wamebweka pale.
Yaani ukiangalia video clip ambayo imechukuliwa eneo la tukio.
Yaani mimi ndo polisi nakuja yani.
Polisi, baada ya
Watu wanabweka.
Hapo na
polisi kuingia pale, ina maana wale watu walireact as kwamba wana mapepo.
Kwa wako kwenye swala la maombi.
Umeona? Na wale watu ukiangalia waliingia walikuwa na uniform, yani wana nguo zinazofanana.
Amewapiga uniform mzee.
Umenielewa? Kwa hiyo pale mpaka polisi wakapata shida, wamkamate yupi, waache yupi. Kwa wale ni kama walikuwa wanazubaisha yule Zumaridi asikamatwe. Lakini hili naweza nikalitamka labda kiroho zaidi. Kiroho zaidi kwa sababu na huko nako pia tunapajua vizuri. Wale watu kuingia mle kuna mawili. Kuna baadhi ya watu kutoka ni issue kwa sababu labda ni wageni, hawajui Mwanza, lakini pia labda pale pana geti na nini. Lakini kwa namna nyingine kuna baadhi ya watu ambao kama mtu anadiriki kujiita Mungu wa kike, hata kama angekuwa ni wa kiume anajiita Mungu, it means that kwamba yeye ana nguvu yake binafsi, yani nguvu ambayo ni tofauti na kibinadamu au nguvu tofauti na ya kimungu. Maanake kwa maana ya nguvu ya kigiza ambayo kila mtu anayeingia kwenye ile ngome lazima akamatwe na ile nguvu. Na ndio maana wale watu walireact kama mazombi, wakareact kama wana mapepo, vile walivyo react si akili zao, ila kuna nguvu fulani ambayo inakuwa imewashikilia pale, kwa sababu tunaona hata alivyokamatwa kwa mara ya kwanza kule kanisani, kwenye kanisa ambalo alikuwa amefungua, watu walifanya vimbwanga vya namna ile. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi fulani tayari ashawawekea. Ina maana kama alikuwa amejiwekea security fulani, kwa kama jeshi la polisi lisingekuwa makini, inawezekana wangedili na wale wanaojifanya mazombi, afu Zumaridi akatoroka akaondoka. Lakini bahati nzuri jeshi liko vizuri, lilifanikiwa kumkamata na taratibu za kisheria zinaendelea.
Sawa Uncle G, tutarudi kwako tumalizie kipindi na nakuja kwa Aunty Julie. Aunty Julie, mengi tumeyazungumza hapa. Sasa nije kwako. Nini kifanyike? Lakini kabla ya nini kifanyike, mimi labda naweza nikawadokeza kidogo, afu utaniambia nini kifanyike. Mimi nilikuwa natamani, labda mtaniunga mkono kabla sijatoa swali. Nilikuwa natamani kuwa na mfumo, nadhani huu mfumo upo wa serikali ambao unatambulika kwamba kuna viongozi wa nyumba kumi, wajumbe wa nyumba kumi. Wangekuwa na utaratibu Tanzania nzima ili kuepusha haya mambo. Mimi mfano, yani Watashindwa kweli kutembelea kila nyumba, yani kila baada ya kila wiki wao na utaratibu wa kutembelea kujua, kwa sababu ni kiongozi
Sorry nikukatishe. Naamini Tanzania tunaingia kwenye mfumo wa postcode ambapo nyumba zote zitakuwa zimesajiliwa katika mfumo na idadi ya watu.
Na idadi ya watu
Bado hili sidhani kama litakuwa ni chachu ya kusababisha labda pengine haya yaishe. Kuisha ni kwamba wanapokuwa wamekamatwa hivi, wale wengine ambao wanafanya hivyo waache. Kwa sababu gani? Tunapozungumzia nchi zilizoendelea, kama ukienda nchi za Kiarabu, Malaysia, wapi, ni nchi ambazo washaingia kwenye mifumo muda sana, na ni nchi ambazo unakuta zina security ya kutosha, lakini bado haya yanafanyika. Kwa issue ya binadamu kumzuia kufanya mambo kama haya inahitaji nguvu ya ziada. Kwa tuseme hata labda si wajumbe si kina nani kutembelea kwenye hizi nyumba, ni issue. Unaweza kwenda kutembelea pale, sawa, anaweza kapigwa au akapewa rushwa.
Au mjumbe anaweza akapigwa kidogo kitu, akapewa kitu kidogo, ndio.
Na kingine pia unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu lakini usifanikiwe kuingia ndani, ukaisha labda pale getini na nini, usijue yanayotendeka kwenye vyumba. Na ndio maana kuna majumba mengine yana dawa za kulevya, yana nini. Ni issue sana kuja kujua kama sio mtu ambaye aliwahi kuingia ndani akayashuhudia aje kusema. Lakini kingine, mtanisamee viongozi wa kiserikali, kuna baadhi ya watu ambao wanafanya hizi biashara haramu, magendo na nini, lakini viongozi wa maeneo husika hapo wanajua. Mimi nimeishi Dar es Salaam kwa kipindi fulani. Kuna eneo ambalo Buguruni, nikisema hivi watu wanaelewa. Nisemee kwa Buguruni, nisisemee Sinza na sehemu zingine, nisemee tu kieneo kidogo cha Buguruni. Buguruni ukienda pale kuna sehemu mtaa unaitwa kwa Wahaya. Pale watu wanajiuza na kuna vijumba kabisa ambavyo wanaishi pale.
na viongozi wana
Kuna sijui kuna maswala, kuna hawa viongozi labda tuseme mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, wapo hawa watendaji, kuna madiwani wako pale na wanalijua na ni la miaka mingi. Lakini tunaenda mbali zaidi, kituo cha polisi kiko pale pale karibu. Umeshanielewa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba mambo kama haya muda mwingine inawezekana hata wale viongozi wanaolizunguka eneo husika wakawa wanayakumbatia. Kwa sababu huwezi ukaniambia kuna kiongozi yoyote ukienda pale Buguruni hapajui mtaa kwa Wahaya.
Nini kifanyike sasa kwa kumalizia kwa upande wako Anko G?
Kifanyike, tuanze kwanza na hawa viongozi wa maeneo yetu tunayoishi.
Kuwanyosha.
Waache masuala ya kupokea rushwa. Na kama kuna jambo wanalijua wasiangalie kufahamiana. Unajua kwa mfano hata masuala ya vibaka wa mtaani ni watoto wa wale ambao wanaishi kwenye yale maeneo. Lakini unakuta kibaka akikamatwa wanasema mtoto wa fulani tumwache. Umeshanielewa? Na haya machafu yanayofanywa na watu. Huwezi kuniambia pale alipokuwa anaishi Zumaridi na hao watu hana majirani, haoni magari yanaingia ingia, haoni nini na nini na nini, na au hakuna mtu wa pale karibu ambaye alikuwa anaenda kwenye yale maombi ambao alikuwa anawaitia muda na anaenda kufanya vitu vya tofauti. Kwa hawa viongozi kuanzia kwanza, achana na viongozi, tuachane na viongozi wale wa mtaani wenyewe wawe ni sehemu ya kukomesha haya. Tuende ngazi ya viongozi, jeshi la polisi na viongozi wakubwa, kwa sababu unakuta hata baadhi ya mawaziri wakikaa sehemu au utasikia bungeni wanasema kuna sehemu fulani wanajiuza, kuna sehemu wanafanya nini. Tena hata hawa viongozi wakubwa wanayajua haya.
Au ndo kuna baadhi yao wananunua samanini, lakini
Kuna wengine unakuta wanahusishwa pia, wengine wananunua pia.
au nao wananunuaga wengine. Huduma, yani kununua hata kununua mboga za majani, matunda.
Achana na mboga za majani Mwafrika, usifiche. Kuna baadhi ya viongozi wanaenda kununua watu.
Sema wanasema kwenye biashara wateja wapo na wateja wakubwa wenye hela.
Nataka nikwambie hivi, watu wa Tanzania ni waoga sana kuongea. Lakini mimi ikifika muda, acha niseme ukweli, wapo, hatuwataji tu.
Ukweli mchungu.
sema ukweli.
Ukweli mchungu, acha uwafikie.
Hakuna ukweli mtamu.
Hakuna ukweli mtamu hata siku moja.
Cha kuongezea,
Sasa naomba Auntie Julia tuje upande wako umalizie sasa. Unashauri nini?
lakini hili swala ni zito Mwafrika, yaani kumalizia
Nini kifanyike? Nini kifanyike? Nini tumalizie kwa sababu kipindi kitakuwa ni kirefu sana na muda ni mchache.
haina shida, lakini hili swala ni zito Mwafrika.
Sawa, naomba unisikilize, mimi ndo mwenyekiti wa huu mjadala.
Yaani mimi ninaanza katika ngazi ya malezi, wazazi.
Naomba umalizie, unashauri nini? Nini kifanyike?
Haina shida. Wazazi jamani, mzazi unapokea simu ya mtu humjui, anakuambia nataka mtoto wako, nataka mfanyakazi. Mtoto wako ni mdogo, miaka 12, 13, 14, 15, hata kama ni binti mkubwa, unamwacha anaenda Mwanza mjini, anatoka vijijini jamani, huku Mrukukumbo, unamwachia mtoto anaenda, hujui ameenda wapi.
Wazazi muwe chachu, yani mtimize kwanza majukumu yenu, kwa sababu wazazi wengine wanakataa majukumu yao, wanatuma watoto wao waende kutafuta kazi za ndani, wanakuja kukumbana na haya majanga kwa sababu wazazi wanategemea zile hela za kutumiwa kwa mwezi. Naomba hili niliweke wazi jamani, wazazi shtukeni bado.
Umemaliza Aunty Julie? Mbona hasira?
Lakini swala la pili, wazazi waache kutelekeza watoto wao. Hawa pia watoto wa mitaani wanachukuliwa, wanapelekwa katika haya majanga ambayo ni kinyume na haki za binadamu. Lakini wazazi, tafuteni vitu vya kuwalisha watoto wenu, acheni kuwatuma watoto mijini wanaenda kutumikishwa. Mfano, wewe ambaye mtoto wako amekamatwa kule kwa Zumaridi, hili ni somo kwako na nifundisho. Ungekuwa umewajibika kama mzazi hata kwa kulima, huyu mtoto leo hii asingekuwa ametumikishwa, na hapo ndipo utakapojua amefanyishwa kitu gani.
Mimi nikushukuru sana Aunty Julie. Ni summarize kidogo. Uncle G amezungumza mengi kwa viongozi kuwaasa. Hakuna ukweli mtamu, ukweli siku zote ni mchungu. Aunty Julie pia amezungumza hakuna ukweli mtamu, ukweli wote ni mchungu, lakini ndio hivyo tunamaliza kipindi kama hivyo. Na Tanzania duniani kwa mara ya kwanza katika maajabu 7 tunaongeza la 8 la Tanzania kutokea mfalme mwanamke, mfalme Zamaridi, Zumaridi.
Mfalme wa kike Zumaridi
Jina la
Zumaridi nani?
anaitwa Bundala.
Bundara.
Bundara.
Okay, thank you.
Mayo ine.
Bundara. Bebe nango.